Kwa muda gani? Najua wengine mnaweza mkawa mnamfahamu, mkawa mnachukulia historia yake. Amina. Mkawa mnachukulia historia yake. Nachotaka kwamba haijalishi, yani mjenzi ukimleta fundi katika nyumba yako, yani haijalishi nyumba inausa kiasi gani. Kwa hiyo mimi sijali ndoa yako imeteseka kiasi gani, sijali ya kwamba umesumbuka kiasi gani, madamu ninaamini kwamba ukimkabidhi mjenzi anaweza akajenga, anaweza akajenga tena. Kwa hiyo haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi ni miaka mingapi amekuwa katika hali hii, lakini nataka nikwambie yuko mjenzi Yesu ambaye anaweza kujenga madamu ukimkabidhi maisha yake. Hebu watu wote tuseme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vitu vilivyotendeka kwa ajili ya maisha ya baba huyu, kuanzia leo akapate mwanga, akapate mwanga, akapate mwanga, na iwe nuru katika maisha yake, na iwe nuru katika maisha yake kuanzia leo, kuanzia leo. Ewe adui uliyekamata maisha yake, tunayakomboa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunakata, tunakata kila kamba, kila kamba alizofungwa, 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 tunazikata kwa jina la Yesu, tunazikata kwa damu ya Yesu, tunamzungushia damu ya Yesu. Wale wachawi, wale wachawi waliokuwa wanapata faida kupitia yeye, kupitia nyota yake, wale matajiri wanaofaidika kupitia yeye, inaharibu. Tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuanzia sasa awe huru, kuanzia sasa awe huru, kuanzia sasa awe huru, kuanzia sasa awe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunarejesha akili.